Kwa hiyo sister, kwa hiyo tumetoana mjini huko hai hai tunakuja kulazana hapa, si ndio?
Sasa unavyofikiria saa hizi tunaenda wapi? Wakati usafiri tuliokuja nao umeharibika. Tunaondokaje hapa? Inabidi tupumzike hapa, alafu kesho tutajua tunafanyaje.
Alafu unajua unachukulia poa tu. Mimi mjini nimeacha michongo yangu kibao, ujue nimekuja huku dakika mwisho kukusindikiza wewe. Alafu hizi pigo unazoleta hizi sio. Mimi mwenyewe mjini kuna sehemu ambayo naweza kustay nikaishi fresh tu. Unasema oh, sijui usafiri usafiri. Wewe umekuja una drive huku. Drive basi tuondoke.
Alafu wewe Robert, sipendi unipande kichwani. Mimi sio mtoto wako, sawa? Ifike hatua uwe na nidhamu upande wangu.
Dada, kwani tulikuja naye nini?
Achana naye. Rose, hebu angalia vyumba huko kama viko sawa, kila mtu akapumzike.
Natamani kushika simu ili niweze kukupigia, akili imepatwa wazimu, nashindwa nabaki kuiangalia, nimemisi vitu.
Wewe.
Blaza vipi?
Zima mziki huo.
Kwani kuna tatizo gani?
Zima mziki.
Shida nini wewe? Mbona unakelana?
Sikia. Alafu kumbe familia yenu nyinyi wote waimba imba taarabu. Nimetulia kule na kula vitu vyangu. Mdogo wako kule kaja kanizingua. Nimemtoa duki. Nimeendelea kutulia na sasa hivi unaanza kupiga piga mziki. Sasa umesikia? Sitaki kusikia mziki humu ndani. Sitaki kusikia mtu wowote anaongea kitu chochote.
Mimi najua mnajiuliza kwa nini tuko hapa. Lakini labda tu niwatoe hofu. Mimi kuwa hapa au wote sisi kuwa hapa sio kitu cha kushangaza. Kuna sababu mpaka sisi tumekuwa hapa. Sasa katika hilo mimi nafanya mpango, najua jinsi gani tutarudi nyumbani.
Dajeni, kumbuka mimi nahitajika kwenda shule. Mpaka saizi tupo hapa.
Mimi natambua na ndio maana nikatanguliza kwamba msiwe na wasiwasi, tutaondoka. Lakini hata hili tulokuja kulifanya huku ni la muhimu sana. Hivi mnajua tumekuja kufanya nini? Tumekuja kufuatilia kwa nini baba hajarudi mpaka leo. Na ndio nilikuwa na mpango huo.
Nikwambie kitu Jeni, huo mpango ni wa kwako, sio wa kwetu sisi. Maana kama ungekuwa mpango ni wa kwetu sote, ungetuambia tangia tuko nyumbani, umesubiri tufike huku, gari imetuharibikia, hatujui tunatoka vipi, hatujui tunaondoka vipi. Umetuleta kwenye hili jumba na kwambia hata alieleweki, hata kama ndo alikuwa anafikia baba sawa. Jumba gani tunalalaje hivi? Mimi sikuelewi kabisa. Mimi naondoka, siwezi kuendelea kukaa hapa. Naondoka.
Hilda, yule ni baba yetu wote, sio kwamba mimi ni baba yangu. Kwa hiyo tunatakiwa kujua sababu ni nini iliyomfanya baba asirudi. Sijui mnanielewa.
Kwani blaza, unanipangia starehe ya kufanya?
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe kwanza mshamba. Alafu hakuna msanii ambaye anaweza kuwa kama wewe. Yaani wewe huwezi kuwa msanii wala future ya kuimba hauna. Huwezi kuimba, huwezi kutoka zaidi ya kutupigia makelele. Sister yako kanichanganya. Kanitoa mimi mjini, kanileta huko. Kaleta kicheche.
Sijakataa. Sijakataa Jeni. Kweli ule ni baba yetu wote. Lakini katika hili mimi siwezi kuendelea kukaa. Hebu fikiria kama baba mwenyewe tu kaja hapa na mpaka hivi leo hata hatujui kilichomfanya mpaka yeye asirudi kitu gani, hatujui kimemkuta nini. Sisi unatuleta katika jumba kama hili, tunakuja kuishije? Tutajua kama tunatoka hatutoki. Mimi siwezi kuendelea kukaa bwana.
Naondoka. Hilda wewe. Hilda.
Nilikuwa naongea mwisho. Sasa labda nikwambie, wewe huwezi kuwa msanii, hujui kuimba, huna sifa ya usanii na huwezi kutoboa maisha yako yote. Kama una kazi ya kufanya, katafute kazi ya kufanya. Lakini kuimba hakukufai. Na huwezi kuwa msanii afu mshamba.
Nini?
Mlango umefungwa.
Sasa mlango unafungoja wakati funguo ninazo mimi. Funguo si hizi hapa. Nani ana Sasa mbona mlango ufunguki wakati funguo ninazo mimi? Ina maana basi kama ufunguki humu ndani hatuko peke yetu.
Dajeni, sasa kama mlango haufunguki tutatokaje humu ndani?
Rozi, mimi nitajua mnatokaje, wala msijali.
Ndio mambo aliyotaka haya. Nilisema mimi, mambo yashaanza, milango haifunguki.
Sasa unaposema hivyo unamaanisha nini yani?
Mimi sitaki kuelewa chochote. Naomba unifungulie mlango niondoke. Ndio maana nilisema tangia mwanzo. Ina maana kama humu ndani hatuko peke yetu, tuko na nani? Huyo mtu ni nani alofunga mlango? Haya si ndio mauzauza yanaanza haya. Mimi ndio maana nataka niondoke, sitaki kubaki hapa. Naomba ufanye unavyojua hapo, mlango ufunguke mimi niondoke. Siwezi kubaki hapa. Mimi sitaki kubaki hapa.
Hebu basi tulieni, mimi nitajua nafanyaje. Kwani shida iko wapi jamani? Mbona tunalaumiana tu? Hebu twende huko, mimi nitajua nafanyaje. Hebu twendeni huko. Rozi.
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa naangalia angalia mazingira humu ndani.
Yaani ndugu yangu, mpaka saizi mimi hata sielewi kinachoendelea hapa. Cha kwanza mlango umefungwa. Fungua, fungua, fungua na wewe mlango ufunguke mpaka dakika hii. Ndio maana nimekufuata. Si unanielewa?
Unajua sister, mimi nilikuwa nakukubali kinoma yani. Alafu wewe damu yangu nakufagilia. Sasa unavyoanza kuleta mapepe mapepe mapepe, unajua nakuwa sikuelewi. Yaani ulikuwa unaondoka mlango umefungwa, mlango unafunguaje? Nafungua nazo sister. Achana nayo mambo hayo, maigizo, madrama. Yaani hayo mastori ya zamani zamani, sio mlango umefungwa umefanyaje, majumba amefanyaje, hizo pigo za zamani. Mlango unafunguaje? Sasa sikia. Yule mwenye wigi yule kama Malikia Asiafu yule anatufanyia mchongo. Inawezekana yeye kafunga mlango, dakika mwisho anakuja kutufanya sisi tuonekane wajinga tuendelee kubaki humu ndani.
Tena naomba unisikilize kwa makini. Usichokijua. Bibi yule katotoa na huko anasema hivi, ana mpango wake. Baba kumbe alikuwa akitoka nyumbani akija huku kijijini, hii nyumba ndo alipokuwa anafikia. Si unanielewa? Na mwisho wa siku, hebu subiri.
Sikia kwanza, sikia basi, tulia basi. Kwa huu mjengo wa mzee.
Ulikuwa
Kwa chuoni.
masaa yote ulikuwa chuo unafanya nini? Haya, kingekukuta kitu kibaya. Unataka mimi nilaumiwe, si ndio? Sipendi. Sipendi na sijapenda.
Sawa dada, nimekuelewa, nisamehe.
Na ndo anapofikiaga. Na mwisho wa siku baba hajarudi. Hatujui nini kilimkuta. Kwa maana ya kwamba huyo mtu aliyokuwepo hapa ndo alomuua baba. Huyo mtu aliyokuwepo hapa yeye ndo anajua baba kafaje, hatujui. Mimi sitaki kujua chochote kuhusu hilo. Na nimemwambia kabisa sihitaji huo mpango ni wa kwake. Ungekuwa kwetu wote angetushirikisha tangia nyumbani. Wewe kama unakubaliana nao ni wewe. Mimi nimeshamkataa. Na ninachokitaka anifungulie mlango niondoke.
Hapo kwanza weka kituo. Yaani hapo stop kabisa kama treni ikiwa kwenye station yake. Nakwambiaje? Kwa hiyo umjengo tuliofikia sasa hivi, mjengo wa mdingi. Sasa wewe sister tuliza mapepe. Yaani wewe tulia chini kabisa kama uko kwenye freezer vile. Yaani mimi nakaa mjini naungaunga michongo migumu, harakati haziendi, kumbe mdingi ana mjengo kama huu. Sasa sikia. Sister, hayo maswala sijui kuna mtu sijui kafunga mlango, hizo drama. Hayo maigizo. Anataka kutuzungusha zungusha si tukimbie hapa. Achukue mjengo. Sasa mimi siondoki. Kama wewe unaondoka, utaondoka. Mimi naenda sasa hivi nachukua funguo na kufungulia, kama unasepa wewe sepa. Mimi nabaki hapa mpaka nijue mwisho. Kumbe mjengo wa mdingi mimi nimekaa kule na unga unga.
Nimeshalitengeneza.
Yule dada wigi yule hatakoma. Yaani hapa mpaka nitaondoka.
Sitaki jirudie.
Sister Jane, nakuheshimu sana. Usitake tuvunjiane heshima. Nimesikia habari zako. Na pigo zako unazoleta nimeshaanza kuzisikia. Afu hizo mimi sizifagilii. Ushaanza kumletea michongo ya ajabu sister yangu. Sasa sikia. Umetutoa mjini. Umetuficha ficha mipango yako ndo unakuja kuanza kulopoka hapa sasa hivi. Sister yangu ametaka kuondoka nyumbani. Umemfungia mlango. Alafu kingine sasa, kumbe hii nyumba ya mzee wewe umetuficha. Sasa sikia. Labda mimi nikwambie jambo moja. Yaani mimi kwa sababu nishajua hii nyumba ya mzee, lazima nitajua mwanzo na mwisho. Ninachohitaji sasa hivi unigie funguo.
Kwani Robert una nini? Una nini nakuuliza? Hivi uko sawa kweli? Sasa hizo lawama zinakuja kwangu za nini?
Unajisaulisha. Si unajuaga mimi ngachafukwa na roho. Napageuza hapa sasa hivi, napageuza jivu hapa. Nipe funguo.
Robert, hebu nisikie.
Nipe funguo. Na muda kuimba ngonjera mimi. Nigie funguo wewe vipi?
Ila hicho unachokifanya hakiko sawa, mimi nakwambia.
Mimi sijali.
Hakiko sawa kabisa. Na hii sio sawa. Shika.
Endelea kuleta michezo.
Sasa mimi nimefanya nini?
Hizi funguo mbona sio za hii nyumba?
Ukisema utakuwa unakosea. Hilo swali litakiwa uniulize kabla unavotoka huko ndani. Na siku nilaumu. Sisi wenyewe hapa tulikuwa tunajadili jinsi gani tutatoka huko ndani.
Sasa sikia. Kama umetengeneza mpango wa kuja kutulia sisi humu ndani ili hii nyumba umiliki peke yako, hapa kwangu umeshindwa. Yaani labda hao wengine ndio kitakachowakuta, lakini sio mimi. Na nikwambie tu, kati yangu mimi na wewe kuna mmoja atarudi nguo mjini. Vipi? Mbona minyato?
Kuna mtu nilimuona ndio nilikuwa namfuatilia.
Alafu ushaanza ushangingi. Je, muda mrefu mimi nakuangalia, yani pigo zako za kunifuatilia fuatilia, mimi nimetulia, natoa kitu changu hapo ushaanza kuja kunideledele. Sasa umesikia? Sikia sasa. Umekuja kunipa utamu hapo.
Hivi we nipe? Toka tulivyoingia humu ndani, yaani umekuwa ni mtu wa kuzurura zurura tu. Hivi unajua kinachoendelea humu ndani?
Mimi kuna kitu nilikuwa nachunguza, kwani kuna ubaya?
Ah, sasa kwa taarifa yako, mlango kule ufunguki. Na tutafia humu humu ndani. Sijui unalielewa hilo?
Wewe mbona sikuelewi unachokiongea?
Utanielewa tu. Wewe unajifanya huna akili. Tuondoke huku dada nakuita. Tuondoke!
Sister, yaani wewe tulia kabisa. Yaani usiwe na papara wala nini. Nimeenda pale kaniletea mazingzongo.
Funguo kanibadilishia. Afu dakika mwisho ananiambia mlango umejifunga. Sasa mimi issue ya kutoka hapa ndani hiyo naifanyia kazi. Na hapa ndani wewe utatoka, utaondoka mjini.
Mimi nilikwambia yule dada Viwigi anazingua. Yeye katutoa alikotutoa huko, katuleta huko. Alafu mwisho wa siku sasa mambo anayofanya ndo hayo. Si nilikwambia mlango ulikuwa ufunguki? Ukawa uamini. Umeona sasa eh? Ushajua namna ya mimi kutoka hapa?
Hilo sio swala. Kwa sababu itikeli hizi anazozileta sister, haya mazingzongo, sio uchawi uchawi, mimi siwezi kukimbia kitu ambacho sijakiona. Yaani mimi mpaka nikione kitu gani kinasumbua ndo nikimbie. Kwa hiyo kuhusu kutoka hapa kuko pale pale.
Nipe. Nikikukataga kwenye safari zangu wago nalalamika sana. Na sio mara moja, si mara mbili. Sipendi unachokifanya. Sipendi na sitaki kusikia wala kuona. Kilichokufanya uanze kuzurura katika nyumba kitu gani?
Dada, mimi nimefika katika hii nyumba sielewi. Kwa kuna vitu nilikuwa nachunguza.
Vitu gani ambavyo huvielewi? Na unajua kabisa mimi ndio kiongozi wa msafara huu. Kilichokufanya uanze kuchunguza humu ndani kitu gani? Sitaki ijirudie hicho kitu. Sipendi. Sasa kwa taarifa yako, mpaka sasa hivi mlango umegoma kufunguka. Na sijui humu ndani tunatokaje.
Sasa kama hajui hapa kaleta kicheche, mimi sitaki mwisho wa siku familia hii yote inichukie. Japokuwa tumezaliwa baba mmoja mama tofauti, lakini kila mtu ana itikeli zake. Hapa ndani utaondoka sister, ila mimi siondoki.
Mimi ndo maana muda ule nilikupangilia. Kwa sababu nilikuwa namjua yule dada Viwigi anasumbua, yaani yule anazingua. Yeye katutoa alikotutoa huko, anakuja huku, anajifanya yeye mara anaongea hivi, mara anafanya hivi, mara hivi. Mimi ndo maana ndugu yangu nakukubali. Kwa sababu kwanza sisi ndo ndugu, tumezaliwa tumbo moja. Sio, umenielewa? Kwa hiyo lazima yeye afanye anavyovijua. Kwanza sijakawa kaja kututoa kafara. Ila wewe mwenzangu wewe naona yeye sijui akili zako na sijui mwenyewe. Iko kimtu sijui kijitu sijui kidude gani kilichokuwepo humu. Wewe unaweza ukashindana nacho. Mimi aka sikiwezi. Kwa hiyo ndugu yangu kama ushakaa ushafikiria namna mimi kutoka hapa, mimi nitoe niondoke. Wewe endelea kubaki na hili jumba lako.
Utaondoka wewe, mimi hapa siondoki. Yaani siwezi nikaishi maisha magumu mjini alafu mzee ana mjengo kama huu. Kinachotokea mimi nakaa hapa napambana, huu mjengo nauza. Nikishauza huu mjengo ndo naingia mjini.
Na sijui tunatokaje humu ndani. Na inawezekana chanzo kaa wewe.
Kwa hiyo unamaanisha humu ndani hatutoki au?
Sijui kitu gani kinachokufanya uanze kuzurura zurura katika hii nyumba. Unaijua vizuri hii nyumba? Ulishawahi kufika huku wewe? Mimi ndo napajua. Na mimi ndo nimewaleta hapa. Sasa baada ya kunisikiliza mimi ukajifanya wewe ndo mkubwa umeotambawa, unaanza kuchunguza. Unachunguza kitu gani? Haya, mpaka sasa hivi umeona nini baada ya kwenda kuchunguza?
Dada, mimi kila siku nakwambia tusio tunafatana naye huyu. Kwa sababu kila siku anajifanyia mtoto mdogo. Yaani sijui upoje. Mimi ananiuzi huyu.
Yaani mnaacha kukaa kujua humu ndani tunatoka vipi, mnaanza kunisala si mnisamee aishe.
Sasa nisikilize. Mimi ndo kiongozi wa msafara huu. Nitakachokisema naomba kifuatwe. Haijalishi tumetoka humu ndani au hatujatoka. Sasa nikuone.
Yaani hapo kwenye kuuza huu mjengo. Subiri nikwambie kitu. Mimi ukishanifungulia nimetoka, nimeondoka zangu mjini. Naenda kuendelea na mambo yangu. Wewe huko ukishauza, ukiona umeuza, usinisahau. Na tukifika kule kimya kimya, tunaenda kununua sehemu yetu, tunaenda kununua jumba kubwa kama hili yani. Afu tunakaa wawili mimi na wewe.
Hilo sio swala. Yaani hilo sio swala. Kilichokuwepo sasa hivi Sister Jeni namnyosha. Siwezi kuondoka hapa mpaka nijue mwisho wa hii nyumba. Nitaenda step kwa step, kila kitu kitaisha.
Inabidi kwa sasa nianze kuchambua hii nyumba kila upande na nijue kwa nini baba hajarudi na yupo wapi.
Dada, mimi nishachoka. Mpaka saizi tupo hapa. Muda unazidi kwenda na isitoshe mimi nina njaa.
Na ukumbuke mimi nahitajika kwenda shule.
Rose mdogo wangu, hebu nyamaza kwanza kulia. Sawa mama? Hebu nikuahidi kitu. Tutatoka salama usalimini. Na mimi najua kwamba unahitajika uende shule. Tutarudi nyumbani na maisha yataendelea. Sawa mama? Shida nini?
Jamani dada, nilikuwa nacheza game.
Umeleta shopping? Eh? Hivi huoni kama tuna matatizo?
Hapana dada, lilikuwa tu limeninogea.
Yaani tunatoka huko mbio mbio nikajua baba umepata na tatizo. Eh? Unatutoa sisi watu wazima. Tunakuja kuangalia wewe kumbe upo katika game kweli? Hivi una akili sawa sawa wewe? Wewe. Wewe unachokitafuta utakipata. Unaona kabisa nyumba sasa hivi inatisha na tunaogopa wote, tupo katika taharuki. Wewe unatuletea mchezo, umekuwa mtoto, hujui kinachoendelea humu ndani. Sasa subiri nikuonyeshe. Hebu niache bwana.
Kama umekosa vya kupiga, piga hata simu. Sasa ole wako nione unanyanyua mkono unampiga dogo janja. Nitakuchakaza.
Hivi wewe Robert unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje nakuuliza? Ina maana mimi nikimuonya huyu kuna tatizo? Eh? Wewe kuna kitu unanitafuta wewe. Wewe kuna kitu unakitafuta na utakipata. Sasa endelea.
Mindo Moki. Mindo T. Natamani kushika simu ili niweze kukupigia, akili imepata wazimu, nashindwa nabaki kuiangalia. Nimemisi vitu hadimu, vinono vitamu ulivyonigea, najuta kufa kushusha thamani, matatizo mwanzo mwisho.
Nipe. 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 We nipe. Nipe. Ah. Nipe. Nipe.
Nipe. We nipe. Nipe.
Kwani kuna kitu gani kinachoendelea jamani? Mbona mimi sielewi? Nipe. Ah. Ndugu wangu, nipe.